إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia neema kubwa miongoni mwa neema zake waja wake waumini, kuwa tukawa sisi katika waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, waumini na Waislamu wenye kujisalimisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Neema hii ya Uislamu ni neema adhima ambayo kila Muislamu atakana aitilie maanani na ajue kuwa katika neema kubwa ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ni neema ya Uislamu. Katika neema kubwa za Allah Subhanahu wa Ta'ala alizompa mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala mja wake ni neema ya kuwa Muislamu. Neema hii kila Muislamu yatakiwa kuichunga, bali kufuata yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuelekeza katika mambo yenye kuichunga neema kama hii. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih, enyi mlioamini muogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala, mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala haki ya kumcha. Bimaana muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufanya kila jambo ambalo litawafanya ni lenye kuepuka adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala tamutunna illa wa antum muslimun, na msife isipokuwa hali ya kuwa nyinyi ni Waislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuelekeza katika kuichunga neema hii ya Uislamu, neema ya mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwekwa kuwa ni katika miongoni mwa Waislamu wenye kujisalimisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni neema ambayo yatakikana ichungwe sana, ndugu zangu Waislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala neema hii amehusia manabii wake, bali na wao wakahusia jamaa zao na umma wao waliotumilizwa kwao. Allah Subhanahu wa Ta'ala akimzungumzia Ibrahim alayhi salam juu ya neema hii ya Uislamu, baada ya kumwamrisha kujisalimisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na akaitikia mwito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha baadaye akawalingania watoto wake. Yaqulu Allah Subhanahu wa Ta'ala, wawassa biha Ibrahim banihi wa Yaqub ya baniya inna Allah astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Allah Subhanahu wa Ta'ala eleza kuwa Ibrahim akawahusia watoto wake na pia Yaqub akawahusia watoto wake na kuambia inna Allah astafa lakumud-din, Allah Subhanahu wa Ta'ala amewachagulia dini bora kuliko dini yoyote hapa ulimwenguni, dini ambayo lao kama mja atakutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala haikubali chochote kwake yeye isipokuwa kwa yule ambaye amejisalimisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa ni Muislamu. Inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam.
Hakika ya dini ya haki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni Uislamu. Wa man yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Na yote ambaye atataka isiyokuwa Uislamu kuwa ndiyo dini yake, basi hilo kwa Allah subhanahu wa ta'ala halikubaliki, bali yeye mbele Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni wenye katika wenye kupata hasara mbele Allah subhanahu wa ta'ala, wal iyadu billah. Ndugu zangu Waislamu, neema hii ni neema ambayo takana tuichunge na tuitilie maanani, na kila mja aende mbio katika kuhakikisha kuwa anafanya sababu za kuichunga neema kama hii na kufanya sababu ambazo zitailinda neema kama hii, abakie mpaka pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala atamuondoa katika ulimwengu. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala atuambia, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Al-aya, kuwa imekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kiigizo chema kwetu sisi kwa yule ambaye anatarajia kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu wa ta'ala amemuelekeza katika kutufundisha namna ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na namna ya kuisimamia dini hii, na namna ya kuichunga neema hii ya Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia kuwa yale aliyotuachia Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo mambo ambayo yanatuhusu sisi, tumuige Mtume sallallahu alaihi wasallam ikiwa kweli sisi tunatarajia kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala na tunajua kuwa kuna siku ambayo tutarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala jambo hili aliwatahini nalo al-Yahudi wan Nasara, kuwa ikiwa kweli wao wanampenda Allah subhanahu wa ta'ala, basi wamfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam, wafuate neema hii na wajisalimishe katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, dini ya Uislamu. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Ikiwa kweli nyinyi mnampenda Allah subhanahu wa ta'ala, basi nifuateni. Wakaambia al-Yahudi wan Nasara, ikiwa kweli mwampenda Allah subhanahu wa ta'ala, basi mfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam, mfuate yale aliyokuja nayo Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam, akatufundisha na kutuachia kwa ndio sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa mnataka kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atakapofanya hivyo, basi atawapenda na atawasamehe madhambi yenu. Wallahu ghafurur rahim. Na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa rehma, mwenye kurehemu. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala ametuletea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kutufundisha namna ya kuilinda neema hii ya Uislamu, ili kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa tuko katika neema hii ya Uislamu, hali ya kuwa tuko katika kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Amekujilieni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala miongoni mwenu katika wanadamu. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, amewajilieni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala miongoni mwenu katika jinsia ya wanadamu. Azizun alayhi ma anittum, Mtume sallallahu alayhi wasallam yanamtia dhiki yale ambayo kwetu sisi ni mazito katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atufanyie wepesi katika dini yake ili tuweze kusimama kisawasawa katika kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Azizun alayhi ma anittum harisun alaykum, anapupa na Mtume sallallahu alayhi wasallam ili tuweze kuongoka. Harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim, akawa ni mwenye kuwahurumia, anawahurumia umma wake mbele Allah subhanahu wa ta'ala, na huku akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala aifanye wepesi dini yake ili tuweze kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuweza kuichunga neema hii ya Uislamu. Ibadallah, wallahu a'lam.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala anatulingania na kutuita katika kushikamana na dini yake, dini ya Uislamu, ikiwa ni neema kubwa kwetu sisi kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa tumekufa, hali ya kuwa ni Waislamu. Ibadallah, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kaffa wala tattabi'u khutuwati ash-shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala tuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, mliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala na mkamwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam, udkhulu fi silmi kaffa, ingieni katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kikamilifu. Allah subhanahu wa ta'ala anatulingania katika kuitikia mwito wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kutulingania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akatuhimiza Allah subhanahu wa ta'ala tuingie katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, dini yake kikamilifu, pasi na kuacha chochote katika mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa kadri ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala atatuwezesha. Fattaqullaha mastata'tum, tumtii Allah subhanahu wa ta'ala, tumche Allah subhanahu wa ta'ala kwa kadri ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala atatupa nguvu ya kujikaribisha kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, neema hii ya Uislamu ni neema kubwa ambayo Muislamu atakikana aizingatie sana. Allah subhanahu wa ta'ala ametuhimiza kuingia katika dini yake pasi na kuacha chochote katika mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala akatuhimiza juu na akatutahadharisha juu ya kumfuata sheitan na nyayo zake, wala tattabi'u khutuwati shaitan, wala msifate nyayo za shaitan, innahu lakum aduwwun mubin, akaeni adui wa wazi. Bali Allah subhanahu wa ta'ala akabainisha katika waja wake, wapo katika viumbe wake ambao wanachuki na wale wenye kushikamana na dini Allah subhanahu wa ta'ala, bali wao hakuna kinachowafurahisha isipokuwa kuiwacha dini Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, walan tarda anka al-yahud wala an-nasara hatta tattabi'a millatahum, hawatakuwa radhi nawe Mayahudi na Manasara mpaka utakapowafuata mila zao, ukafuata nyenendo zao, ukafuata manhaji yao, ukaitakidi kama wanavyoitakidi wao, na ukafanya kama wanavyofanya wao, wakamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, na wewe ukamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, akiweka wazi Allah subhanahu wa ta'ala jambo hili kwa mtume wake, bali na umma wake, kwa ummati Muhammad, asema Allah subhanahu wa ta'ala, waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawaa. Allah subhanahu wa ta'ala sema, waddu law takfuruna kama kafaru, wanatamani makafiri lau kama nyinyi mtakufuru mkawa kama wao, kama walivyokufuru wao, na nyinyi pia mkatoka katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala mkakufuru kama wao, fatakununa sawaa, mkawa sawa sawa. Bali Allah subhanahu wa ta'ala asema, wadda kathirun min ahli alkitab law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq. Al-aya. Allah subhanahu wa ta'ala sema, wadda kathirun min ahli alkitab, wametamani wengi katika ahli alkitab, alyahudi wan nasara, mayahudi na manasara, law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara, lau kama wataregesha nyinyi baada ya kuwa mmeamini dini Allah subhanahu wa ta'ala, mkarudi nyuma mkaiwacha dini Allah subhanahu wa ta'ala, mkakufuru kama walivyokufuru wao, hasadan min indi anfusihim. Allah subhanahu wa ta'ala walitaja jambo hili kuwa ni uhasidi wanaoonea uhasidi wa Waislamu kuwa wameshikamana na dini Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja kuibanisha dini Allah kwa wepesi kabisa. Lau kama mtu atashikamana na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi hakuna lolote katika khairi ya hii dunia ataikosa na khairi ya akhira.
Bali atakuwa ni mwenye kufaulu hapa duniani na kesho akhira. Lakini wao wakawaonea wivu katika hapa jambo hili, hasadan min indi anfusihim, wakawaonea uwasidi kwa kuwa nyinyi mmemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na mkamfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuwa amejua kuwa nyinyi mko katika haki. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala yuataja yote haya kwa ajili ya kutuandaa sisi katika namna ya kuichunga neema hii ya Uislamu na kujua wale ambao wanaenda mbio katika kututoa katika neema kama hii. Ndugu zangu Waislamu, tutakana tutahadhari jambo hili, na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametahadharisha na jambo hili, bali akataja kuwa jambo hili wapo miongoni mwetu tutalifanya na kuwaiga makafiri na tukaingia katika kufru wal iyadhu billah kama alivyokufuru wao. An Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam latattabi'unna sanana man kana qablakum shibran shibran dhira'an bidhira'in hatta law dakhalu juhra dabbin tabi'tumuh. Qulna ya Rasul Allah al-yahud wan-nasara qala faman. Mtume sallallahu alayhi wasallam akibainisha jambo hili kuwa wapo katika huu umma watatokea kuwafata makafiri na kuwaiga makafiri, wakaitakidi itikadi za kikafiri, bali wakafanya matendo ya kikafiri wal iyadhu billah. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam asema latattabi'unna sanana man kana qablakum, mtafata nyayo za wale waliokuwa kabla yenu, mtafata njia za wale waliokuwa kabla yenu, shibran shibran, dhira'an bidhira'in, shiburi kwa shiburi na dhiraa kwa dhiraa, hatta law dakhalu juhra dabbin tabi'tumuh, hatta law kama ataingia katika tundu la mburukenge basi nyinyi pia mtawafuata. Maana chochote ambacho kufaru watafanya, wapo miongoni mwetu tutapatikana, tutawaiga katika hilo, katika matendo yao kikafiri na itikadi zao za kikafiri. Wapo baina yetu Waislamu ambao tutapatikana kujifananisha na makafiri. Faman tashabbaha biqaumin fahuwa minhu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema yeyote mwenye kujifananisha na watu basi itakuwa amejifananisha na wao, ni katika wao kwa matendo yake kama yale, kwa kujifananisha na kufar, na wewe utaingia katika kufru wal iyad billah. Nikitaja haya ndugu zangu Waislamu, tumefikia mwisho wa mwaka wa Kiislamu. Leo ni tarehe 26 Dhulhijja, na pengine isifike Ijumaa itakayokuja isipokuwa itakuwa mwaka mpya wa Kiislamu umeingia. Wapo miongoni mwetu sisi kwa sababu ya kuona kufar wanasherekea sherehe za mwaka mpya za mwaka wa kikafiri, wakasherekea mwaka mpya, na wapo katika sisi Waislamu kuona kuwa labda wao kufanya kwao huko ni kuendelea, basi na sisi miongoni mwetu wakadai kuwa pia katika Uislamu kuna sherehe ya mwaka mpya. Wapo ambao watafunga na wapo ambao wengine watafanya itikafu kwa sababu ya kuadhimisha mwaka mpya wa Kiislamu. Hii ni sherehe ambayo hakuifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali ni sherehe ambayo kufar wameiweka katika sherehe zao, na sisi tutawafuata. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kabla ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala ametahadharisha juu ya kuwafuata makafiri, bali akataja kuwa yote wanayoyafanya wao wanatamani sisi tukufuru, tumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyomkufuru wao Allah subhanahu wa ta'ala, ili tuwe sawa sawa. Ndugu zangu Waislamu, tunatahadharishana katika jambo hili kwa sababu kufar wanaenda mbio katika jambo hili kuliadhimisha kwa wao, na sisi pia tukaona labda ni maendeleo, tukataka kuwaiga katika jambo hili, kama vile ambavyo kufar wamezua sherehe ya mazazi ya Isa alayhi salam, na wapo ambao wapo katika Uislamu wakazua miladun nabii, kusherekea mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakajifananisha na kufar wal iyadhu billah, sherehe ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuziweka, bali Allah subhanahu wa ta'ala, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuziweka sherehe kama hizi, bali akatoa maneno makali Mtume sallallahu alayhi wasallam. An Aisha radhiyallahu anha qalat Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad, rawahu Muslim. Yeyote atakayefanya jambo lolote ambalo halina amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam wala amri Allah subhanahu wa ta'ala, basi jambo kama hilo atarejeshewa mwenyewe. Ibada kama hiyo na jambo kama hilo akiliweka katika sheria, akaliweka katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, jambo hilo atarejeshewa mwenyewe. Tutahadhari ndugu zangu Waislamu katika kuingiza katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala mambo yasiyokuwemo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza, bali jambo hilo hata ukaliingiza katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala hupati ajiri yoyote mbele Allah subhanahu wa ta'ala, fahuwa raddun, utaregeshwa mwenyewe tendo lako kama hilo. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ametupa izza, bali Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia hao kufar alyahudi wan nasara na wengineo katika kufar, wao ndio watakana watuige sisi, wala sio sisi kuwaiga wao. Allah subhanahu wa ta'ala sema, fa in amanu bimithli ma amantum bih faqad ihtadaw, watakapoamini kwa mfano wa imani ile ambayo mmeamini nyinyi, akiambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, bali na umma wote, wakiamini kama mtakavyoamini nyinyi, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqad ihtadaw, wao watakuwa wameongoka, watakuwa katika khairi. Lakini licha ya hayo watakuwa katika mukhalafa, watakuwa wamemkhalifu Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala na watakuwa katika uovu, waliyadhu billah. Ndugu zangu Waislamu, sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala iko wazi, dini Allah subhanahu wa ta'ala iko wazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameibainisha hii dini kiasi cha kuwa yeyote ambaye atasoma maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuyaelewa maana yake, basi atafahamu dini Allah subhanahu wa ta'ala kwa wepesi kabisa, wala hahitaji falsafa nyingi, bali ni dini ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka kwa wepesi. Inna ad-dina yusr. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema dini ni nyepesi, dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni nyepesi na imekamilika, haihitaji ziada yoyote katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, haya ni maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kikamilifu na kuachana na mila za upotofu, mila ambazo kufari wanatupambia, masherehe ambayo kufari wanatupambia, tuachane nayo, tufuate dini Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni, nikimalizia, miongoni mwa mafundisho ya dini yetu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha katika kukaribisha mwaka mpya. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, afdalu siyam ba'da Ramadan sawm shahrullahi al-muharram, afdalu siyam ba'da Ramadan shahrullahi al-muharram, wa afdalu salah ba'da al-fariidha salatu al-layl. Ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha katika mafundisho makubwa ambayo ametuachia, ili wewe Muislamu licha uache mila za upotofu, kusherekea sherehe ambazo hakuziweka Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza katika ibada muhimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, afdalu siyam baada Ramadhan, funga bora, ibada ya kufunga bora zaidi baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, shahrullahi almuharram, ni mwezi wa Allah almuharram, ambao ndio mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiislamu. Ndugu zangu Waislamu, tumia hii sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na uache upotofu na uache kufru wal iyad billah, ushikamane na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuelekeza katika kukabili mwaka mpya. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala atakuneemesha kuingia katika mwaka mpya wa Kiislamu, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuelekeza katika kufunga. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja kuwa katika saumu bora za sunna baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi wa Allah al-Muharram. Kwa hiyo Muislamu unatakiwa kufunga katika mwezi wa Muharram takriban siku nyingi katika mwezi huo, Ukiweza ukabakisha kidogo, basi itakuwa ni khairi kwako Muislamu kuliko kufuata sherehe ambazo hakuzifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa in amanu bimithli ma amantum bih faqad ihtadaw. Hatuhitaji ziada ndugu zangu Waislamu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wasallam.